Watu wanatoana kafara huku nje, alafu nyinyi mnakuja kusema, "Oh, hiyo ilikuwa natural death, sijui ikafanyika." Energy harvesting pale JCM ni kitu ambayo nimekuwa nikifanya research na nikajiuliza, mbona wakati Karangu na Kiengei walipatana ndio shida zilianza kupatikana kwa familia ya Karangu? Energy harvesting is real. It was not natural. Because Karangu venye anapelekanga hao watu wengine India, angepeleka brother yake India. But on this particular serious issue hakumpeleka. In fact alikuwa amepelekwa sijui ka hospitali inaitwa gwa Kiandutu, Murang'a gwa Kiandutu. Alafu tunakuja tunaambia, "Oh, alikuwa ICU for 2 weeks." ICU gani? We uliona video za ICU? Hao wasanii kuna kitu huanga wanaficha. Energy harvesting na kutoa wenzao kafara. Hii ni information ambao tumeipigia research. So ukai na goko because that one is for you so that you can be able to listen to this conversation well. Karangu alikuwa poa, but immediately walipatana na Kiengei na akaenda kwa ile JCM, akaenda akahubiri hapo, mara akaenda State House. Hapo ndipo shida zilianza kutokea kwa familia yake. And I have to say it, wewe ukianza kutembea na Kiengei utapoteza watu wa familia wako, na wengine wenu mnaonanga ni kaa ni coincidence, but si coincidence. Kwanza unaenda unasalimia mtu ambaye ameishi kukusaliti, because Kiengei ni msaliti. Githaiga wa Chai alitokelezea akatuambia Kiengei ni yeye alikuwa anamulipa ili aendelee kukanyanga Karangu. Wewe alafu unakuja unajifanya, "Oh, mimi nimeokoka sasa, wacha niende nikakae na maadui zako." Ukae na adui yako ukahaha. How many times nitaishi kuwaambia mtu kama ashai gukunyanira? Gukunyanira namaanisha aje? Kama mtu ashawahi kupangia kampango kabaya, usiwahi mkaribia tena. Go away from that particular person because it's a devil. Hata akuja, forgive me, kila mtu huaga. No! Uh-uh. Walk away. That is the solution. Kama Karangu ungejifunza hiyo ku walk away from the situation, maybe brother yako angekuwa uhai. Who knows? Maybe angekuwa. Lakini we umeenda kwa ule mkunyaneri ambaye alikuwa ameongoza kwanza. Hii imekuja after tena amekunyanera rũrĩrĩ tena ingine. You know, hiyo tena hiyo ni baya because the first time akalipa Githaiga, Githaiga akaishi kukukanyanga online, akakutusi, sijui akakufanyia nini, akapiganisha familia yako yote online. Hiyo yote ilifanyika wewe ukijiangalilia hivi, but all of a sudden umeanza kusema, "Oh, our people, my people, my people." Saa hii ndio na mnafaa muangalie because this is now important. Important gani? Hiyo ni upuzi hiyo kahaha. Mbona hujasoma na nimekuwa nikifunza hizi lessons? Mbona si nimeishi kufunza hii lessons? Mtu kama amekupangia mabaya, ameungana na maadui zako, go away from that particular person. Hata usiwahi mkaribia, hata kaa dunia inataka kuisha. Wacha uende Zayuni, wacha kaa hata dunia inapasuka, wacha ipasuke, lakini usipatane na huyo mtu aliyekukunyanira. Hiyo ni lesson nimeishi kufunza na ni kama hamuelewi. Okay, wacha niwapatie example ingine na nitawapatia the same same ili muelewe zaidi. So Githaiga on 31st December 2025, before akamatwe na awekwe ndani huko Coast, because alikuwa amevuta bangi na kuongea vibaya, alikuwa anaenda akipiganga kila mtu. Alichukua simu akajirecord, akasema ukweli, akasema, "Wacha nitoboe. Bishop Kiengei niye amekuwa akininunulia pombe aina ya Gilbey's na ananitumia 10,000 ili nikanyange Karangu na nimwanike huku online ili Bishop asifikiwe." So wakati Githaiga alisema hivyo, Githaiga aliongea ukweli because after that Hatukuwahi sikia mtu yeyote ametokelezea akasema, "Oh, it was a lie." Uh-uh. Kila mtu alitokelezea akasema, "Oh, that was the truth." Hiyo ndio information ambayo ilikuwa hapo. And 10,000 Kenyans were watching. So how 10,000 TikTokers ambao mulikuwa muna watch, you can come out and confirm that? You know, nawaambianga information is power. Information is necessary. Information is meant to be passed to generations. So wenye hawakuingia leo darasa, leo mumepitwa na lesson very important because leo Tony amewafunza, and today being on 17th April 2026 saa 2 na dakika 32, wenye hawakupata hii lesson, ole wenu, because nimefunza lesson ya maana sana. Karangu hukusikia. Wacha saa tuone consequence wakati unakosa kufuata the laws of nature, the laws of Tony, unaenda unapatana na nini? Okay. Karangu akajifanya mzuri, akaenda kwa kanisa ya Bishop Ben, akasema Bishop Ben is the best bishop. Wakahagiana and they were like, this is the best friendship. Kuna watu ambao walikuwa wanataka kututenganisha. Ole wako. Jamaa na yeye akaitwa State House, akaambiwa enda ukusanye Wakorino wote Kenya mzima uwalete State House. Na yeye ni nani? Jamaa anajifanyanga MC Kiududho, akaenda akapigia Wakorino wote, akaona Wakorino hawataki kwenda State House, but kuna mabishop wa Wakorino ambao ni walafi, walafi ni walafi sana, ni makuno. Yani waliamua wao watauza kila kitu waende tu State House hapo wajienjoy, because waliambiwa kuna kuku wa kupaka kwenye State House. So wao wakaenda wakaingia, they were given money, na tuliambiwa hata iko on record, kila mtu alikuwa anapatiwa 5000 Kenya shillings ukitoka pale State House. Now hapo sipo information iko, information iko hapa hivi. Kuna watu kutoka Kayole, wengine kutoka Korogocho na wengine walitolewa Thika, ambaye waliambiwa wajifunge viremba waende wajifanye wao ni Wakorino, including Moses Kuria. And Moses Kuria knows that. Aliingia pale akijifanya Mokorino Mokorino, kumbe alikuwa ameenda kusindikisha hii agenda ya two term, ambao tunasema kama unasindikisha two term kuja hapa useless. Mbona unasindikisha agenda isiyo yetu? So kulikuwa na Wakorino wengi fake pale State House on Sunday, na waliweza kudungwa dhao tano tano na wakaishia. Lakini watu wengine akina Makuno walikuwa pale wanaenjoy, wanasema wapi duru, amekuwa prophet. All of a sudden tukapata message brother yake ametuacha. Now it is not sad, but kumbuka the consequences of meeting the Bishop Mukunyaneri wa Rurere. Now the thing is out there clear. Ulipatana na Kiengei. Sasa pata your own consequences. Okay, haha. Useless.